Siri kubwa ya kuhusiana na watu. Siri kubwa ya kuhusiana na watu. Kanuni: sifia kwa ukweli na uaminifu toka moyoni. Na sehemu tutaletewa na mzee wetu Amani Ayugi, mzee wetu wa kanisa.
Takwimu inaonyesha kwamba wengi au karibu kila mtu kwa namna moja au nyingine anatamani kuthaminiwa, anatamani walau kufahamika au kujulikana au kufahamika kwa jambo moja au lingine ambalo ni chanya au ni zuri, jamii imtambue, jamii imthamini. Na kwa hakika ni jambo la kawaida kwa maisha ya kila mwanadamu. Wengine watatamani kufahamika kwa viwango vikubwa, kwa level kwa mfano ya wanasiasa, wote tunawafahamu. Mtu atajaribu kuchukua fomu agombee udiwani, afanye nini, wengine watacheza hata rafu humo, mambo mengi, lakini ili mradi atambulike, awe mtu fulani, apate mafanikio fulani, jamii muone katika hali nyingine tofauti. Wengine tunaweza tukasema hatutaki sana kufahamika, lakini hata kwa level ya kawaida kila mtu ana malengo. Mkulima atataka apande mbegu zake, avune, auze, apande tena msimu mwingine, avune zaidi, apate faida. Lengo ni nini? Afikie mahala fulani anapotaka. Kadhalika mfanyabiashara, kadhalika waajiriwa. Mtu atapata ajira, baadaye atataka asome tena, aongeze masters, aongeze sijui awe dokta na mengine kadhalika. Lengo apate labda cheo kipande, apate madaraka. Lengo hasa ni nini? Thamani yake ipate kupanda zaidi. Wengine wanaweza wasifikie katika level hizo, lakini mwingine atataka afahamike kwa mavazi. Akina mama, Bwana asifiwe. Mungu amewabariki mavazi mengi, haleluya, na mnazo nyingi. Lakini kwa namna ambavyo unatamani jamii kuone, ndio maana unajikuta muda mwingi uko kwenye kioo. Utaivaa hii, utaivua. Sio kwa sababu ni mbaya, lakini unajifikiria, je, mtazamo wangu kwa wanaoniona watanionaje? Ni kweli si kweli? Muda mwingine tunachelewa, lakini lengo hasa ni kwa sababu ya wengine, na kwa asilimia kubwa inakuwa lengo sio wewe mwenyewe. Mwingine anataka afahamike kwa kuongea maneno mengi, atapiga stori hapa na pale, na wengine wanaweka utani kwamba watu wafupi wanatamani sana kuongea sana, kwamba ili aonekane kwamba yupo. Sasa mada ya leo sio hiyo, lakini umuhimu ni kwamba watu tunataka kwa namna moja tufahamike. Mwingine atajenga ushawishi, mwingine atajenga hiki, lakini tunatamani matamanio yetu tuwe mtu fulani katika jamii, kwa mambo makubwa au kwa mambo madogo, kwa wengine kwa mambo mazuri. Lakini changamoto kubwa, wengine hata wamejikuta kama wanashindwa kutimiliza mazuri, wanafanya hata yale ya ajabu ajabu ambayo hata wewe mwenyewe unaweza ukashangaa, hivi kweli mwanadamu wa kawaida ametamani kufanya hiki kitu? Lakini lengo ni maarufu. Kwa wenzetu huko nchi za nje wanaotufuatilia habari, unakuta mtu mwingine amefanya tukio kubwa hata la ujambazi, amevunja, ameenda ameiba kitu ambacho hata kiuza, lakini ili mradi tu atambulike kwamba fulani alipiga tukio. Unajiuliza ni nini? Ni kufahamika. Kwa aina gani? Kwa njia hasi, lakini ndio aliyoamua. Kwa wanafunzi ambao walisoma mabwenini hasa wanajua kabisa kuna watu huwa wakimaliza kama ni sasa ni sekondari, pale juu anaandika akumbukwe nani, jina lake analiweka hapo. Unauliza sasa akumbukwe kwa kipi? Lakini ni basi afanye nini? Akumbukwe. Ni nini? Ni kufahamika au kuthaminika kwa namna moja au nyingine. Lakini kuthaminika au kufahamika sio jambo baya au sio jambo geni ambalo limetokea tu au limekuja tu au kama ni la kidunia tu. Katika Biblia kitabu cha Mathayo 18 fungu la kwanza hadi la pili, wanafunzi wa Yesu wanamwendea Yesu, wanamuuliza ni yupi aliye mkuu? Yaani wao kwa wao tayari washaanza kufanya tathmini kwamba kuna namna fulani ambavyo tunaweza kujiweka ili tufahamike zaidi. Mada hii Yesu alijaribu kuijibu, hatutaisoma, sio sehemu ya mada yetu, lakini Mathayo 20 fungu la 20 mada inaanzishwa tena upya na mama wa Yakobo na Yohana. Anamwambia Yesu, ikikupendeza wanangu, mmoja akae kushoto, mwingine akae kulia katika ufalme wako. Yesu anawaambia kwamba hamjui mnaloliomba, lakini mama anasema, wanaulizwa wale watoto, mtaweza kukinywea kikombe? Watoto bila kufikiria kikombe ni kipi, au kina chai au ni juisi au ni nini, wanasema tutafanya nini?
Utaweza, lengo ni kuwa maarufu. Kwa hiyo ni jambo ambalo thamani imekuwa ni jambo ambalo mwanadamu, kila mtu ambaye anaishi amekuwa na nuia kuwa nalo. Inaweza ikawa ni kwa njia ya moja kwa moja direct, au kwa njia nyinginezo indirect, lakini kila mtu anatamani kuthaminika. Sasa ikiwa wewe unatamani kuthaminiwa, hata kama utakataa, lakini kwa namna fulani una hali ya kuitaka hiyo. Somo la leo, kumbuka tunasema siri za kutaka kuweka mahusiano mazuri na watu wengine, kwamba ikiwa mimi nahitaji kuthaminiwa, basi naweza kumfanya mwenzangu pia akathaminiwa. Bwana asifiwe. Katika siri hii tumesema kwamba watu wanatamani kuthaminiwa. Kila mtu atajaribu njia yake ili apate kuthaminiwa kwa njia chanya, kwa njia hasi. Sasa nini tufanye? Nini tufanye? Ni kweli tunatamani kuthaminiwa. Sasa tunasisitizwa kwamba kama nataka kuthaminiwa mimi, Yesu anatoa mfano kwamba lolote utakalo ufanyiwe na watu na wewe ufanye vipi? Ufanye vivyo hivyo. Kwamba lile ambalo natamani mimi nifanyiwe, ikiwa natamani thamani yangu ionekane, basi mimi pia ninapaswa kuonyesha thamani kwa wengine. Na mara nyingi tunafikiri kuonyesha thamani ni jambo kubwa sana, lakini inaweza likawa ni dogo. Mifano ipo mingi ya vitu vidogo ambavyo tunaweza tukavifanya vikaleta thamani. Ni mambo mangapi ambayo tunatendewa na wenzetu, lakini tunayachukulia ni ya kawaida au hatuyachukulii kwa ukubwa unaostahili. Kwa mfano, hili somo la familia, ni mara ngapi mama anaandaa chakula nyumbani na ukatenga muda wa kumshukuru kwa utofauti? Yaani tunaamini kwamba tukishapewa chakula tunasema asante, si ndio? Inakuwa imeisha. Lakini ulishawahi kufikiria zaidi ya hapo au kumshukuru kwa namna ambaye atatambua thamani yake ya kile anachokifanya? Kuna mfano mmoja katika kitabu hiki tunachotembea nacho, mama mmoja alikuwa akiwapikia, walikuwa ni aina fulani ya wakulima, wafugaji. Alikuwa anaishi katika kambi ya wanaume wengi, walikuwa kama 20. Amekuwa akiwapikia kwa zaidi ya miaka 5, lakini haoni utofauti. Siku moja huyu mama akaona kwamba hawa watu wananitania. Ilipofika muda wa chakula, akaenda akawatengea zile nyasi za ng'ombe, wao wanazifunga. Akaenda muda wa kula umefika, akaenda akawekea alafu akaondoka. Wanasubiri analeta nini, akawaletea maji ya kunawa, karibuni mnawe. Wale wanaume wakasema, mama, mbona unatuchezea vitu gani hivi unafanya? Unatutengeaje nyasi? Mama naye akawajibu akawaambia kwamba sijaona kitu chochote maalum ambacho nyie mmekifanya kwangu kiasi kwamba kinitofautishie kati ya siku ninazowatengea vyakula na leo ambayo nimewatengea nyasi. Sababu ni kwa nini? Walikuwa wakila, wakimaliza wanachukulia poa, wanaondoka. Mama akaona kwamba kuna umuhimu wa kutambuliwa thamani yake. Kadhalika na sisi pia tunakumbushwa kwamba wenzetu wanapofanya mambo mema tunapaswa kuwathamini. Bwana asifiwe. Imarisha afya, imarisha familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunasisitizwa kwamba tuendelee kufanya vitu vya thamani. Katika kugusia, mshereheshaji mada amesema kwamba sifia kwa wema, lakini usisifie kwa uongo au kwa kujipendekeza. Tuna changamoto kubwa sana ya kutoa sifa za uongo, na hili sio lengo la somo la leo. Tunatakiwa tuthamini wenzetu wanachokifanya, lakini kwa mambo ambayo ni chanya zaidi. Bwana asifiwe. Ukimsifia mtu jambo la uongo, Kiswahili cha sasa nasema ukimjaza upepo anafahamu, lakini ukimsifia vya ukweli pia anafahamu. Wengi tunajaribu kwa watu ambao wako zaidi yetu, tunajaribu kujipendekeza, kufanya hivi, kuongea vitu vingi ambavyo si sawa, ili mradi tu adhani kwamba tumemsifia au tumemthamini. Lakini leo somo tunajikita kwamba sifia vitu vya kweli, hata kiwe kidogo kiasi gani, lakini sifia. Changamoto kubwa ambayo tulionayo ni kwamba pale ambapo makosa yanatokea huwa tunayaona kwa uangavu zaidi. Mfano, mama anaweza asifiwe, natumia zaidi mama. Mama anasifiwa, anaweza asifiwe kwa kupika chakula, lakini akakosolewa kwa kuzidisha chumvi. Hilo jambo lipo. Yaani baya linaweza likaonekana. Baba unaweza kuwa unahudumia familia vizuri, lakini siku moja ukakwama kidogo kwa kuchelewesha ada ikawa changamoto. Lakini somo la leo unasisitiza kwamba tusifie. Mtoto anaweza akafanya mambo mengi mazuri, siku moja akachelewa ikawa changamoto. Tunatakiwa kusifia mambo mazuri. Hivyo kwa kuhitimisha, tutakuwa na muda mrefu sana. Tunatamani Mungu atusaidie Tuwe wawasilishaji wazuri wa sifa njema kwa wenzetu. Mwandishi wa kitabu hiki anasema kwamba ametoa nukuu moja akisema kwamba maisha ni kama safari, na katika safari ya maisha njia ninayoipitia leo kamwe sitaipitia kesho wala siku zingine zitakazofuata. Ikiwa sitafanya hivyo, nitahakikisha kwa kadri ninavyopata muda na fursa ninayoipata nitafanya vema kila wakati. Nitakapokutana na mtu nitamsifia kwa uwema na kwa uhalisia na kwa kile ninachoweza. Nitakapopata muda wa kumtia mtu moyo, nitamtia mtu moyo kwa uhalisia, kwa sababu ninaamini katika maisha haya huenda sitapata fursa ya kukutana naye wakati mwingine. Tunamuomba Mungu atusaidie ili pale ambapo tumekosoa zaidi, basi tutambue thamani ya watu wanaotuzunguka, iwe ni viongozi wetu, iwe ni nani. Na mwingine anasema mashemasi hawafungi madirisha, hawafanyi nini, lakini si wamefagia. Tuanze na kufagia basi. Bwana asifiwe. Wangapi wanaahidi kwamba Mungu tusaidie tuwe tunatoa sifa za uhalisia kwa wenzetu, na zaidi mahusiano yetu yapate kuboreshwa zaidi. Tupunge mkono. Bwana awabariki sana. Bwana awapiganie. Bwana awaangazie nuru ya uso wake.